Mtazamaji wa Mnyasa Media, leo nimekutana na shabiki wa Simba Cholo hapa kwenda kuzungumzia mchezo ambao ulifanyika siku ya jana pale uwanja wa New Amaan Complex, mchezo mkubwa, mchezo wa dabi Simba dhidi ya Young Africans. Na katika mchezo ule mpaka dakika 90 mchezo uliweza kutamatika kwa suluhu ya kutokufungana, yani sare au nyau nyau, watu wengine wanasema namna hiyo. Lakini kwenye ile mchezo kulikuwa na matukio kadhaa ikiwamo goli ambalo Simba lilifunga kupitia kwa mchezaji Selemani Mwalimu ambalo limeibua kizaazaa kweli kweli, na Simba wakisema kwamba lile goli lilikuwa ni halali na walitakiwa kupewa wao, na wakaweza pengine wangeweza pengine kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans. Cholo, habari bwana, mambo yanaenda?
Bwana safi sana bwana. Alhamdulillah.
Bwana, jana bila shaka kandanda ulitizama.
Naam.
Bwana, hebu tupe maoni yako kile ambacho tumekishuhudia kwenye mchezo wa jana.
Mechi ilikuwa nzuri sana. Simba walikuwa wako very compact, walikuwa wamedominate mchezo kwa dakika zote 90. Ni jambo la kumshukuru Mungu, sisi kama mashabiki kwetu tulifurahia kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Simba alikuwa anaweza kudominate mchezo lakini kwa kipindi kimoja, au alikuwa anaweza kudominate mchezo afu akaupoteza. Lakini jana Simba ilidominate mchezo na mechi imeisha draw, ambapo pia ilikuwa kama kila kitu kingeenda sawa, maana Simba alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda mchezo jana.
Maanake Simba mnyama angeshinda mchezo jana.
Naam.
Kikosi cha Simba jana kimechezaje?
Kifupi umecheza vizuri kwa sababu unajua ndio maana nimekuambia Simba wao walidominate mchezo kwa sababu kikosi kilikuwa very compact, yani kiliungana, unaweza ukasema hawa wana miaka hata miwili au mitatu hapa NBC Premier. Lakini ukitazama ni mechi ya tatu kama sikosei ya ligi, yani mechi ya tatu, tuna zile mechi tatu za kimataifa. Kuna kitu wamepata pale Simba, na mwalimu nafikiri tumepata mwalimu mzuri sasa hivi. Anajua timing, namna timu inavyoanza, nani wa kutoka nani wa kuingia. Yani yule ambaye nyinyi mnamuona anaweza kwenda nje akapumzika, sasa ingie mtu na mwalimu naye anaenda naye huyo huyo. Kwa hiyo kikosi cha kwanza cha Simba jana kimeonekana, japo kuna kitu kidogo mwalimu atuonyesha cha utofauti. Mechi kubwa kama ile anaingia bila striker, kipindi cha kwanza anaingia bila yani mwenye nafasi yake yani ya uhakika, mtu kama Selemani Mwalimu tuliona utofauti kidogo ambaye Ino Loemba kwenda kucheza kama false number 9. Kitu ambacho tulikuwa tuna wasiwasi nacho, lakini ilijipa, yani kwamba ilimpa matunda yake tuliyaona, namna Simba walivyoshambulia, walitengeneza nafasi la kuzitumia vizuri. Ni umahiri wa golikipa wao Young Africa ambaye aliwaweka salama mpaka kipindi cha kwanza kinaisha.
Bwana, story kubwa ni Ino Loemba ambaye ameonekana kushika nyoyo za mashabiki hasa wapinzani wenu kwa maana Young Africans wameonekana kumsifia Ino Loemba namna ambavyo amecheza kwenye mchezo wa jana. Wewe kwa upande wako umemwonaje kiwango chake?
Ino Loemba ni mchezaji mzuri, lakini timu inavyokuwa na quality players wengi, timu inapokuwa na muunganiko na utulivu, kila mechi inaweza ikatoa mchezaji wake kwa kuona kwamba huyu mchezaji mzuri kuliko fulani. Umeshanielewa? Kwa sababu Simba wakati dirisha dogo hili la usajili, watu wengi walienda na Libasegei ambaye ndo alivyokuja tu alionekana kwamba ameingia moja kwa moja kwenye kikosi, anafunga magoli mazuri, ana kasi, ana mpira mguuni. Baadaye wakamwona Anicet Aura, wakaona mbona kama huyu Aura mtu fulani. Baadaye ndo unasikia Loemba. Unajua kwa nini? Kwa sababu Simba tayari ina wachezaji ambao kwanza wanajua mpira, pili wana experience, tatu wana ile spirit, wana hamu ya kuipambania timu yao. Umeshanielewa? Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba umeona kwenye dabi watu wamemuongelea sana Innocent Loemba kwa sababu alikuwa anaingia mwanzoni, alikuwa aanzi kwenye michezo, alikuwa anatokea bench, anaingia na kuna kitu watu wanakiona. Lakini kwenye mechi ngumu kama dabi, mwalimu anamwanzisha tena, anamwanzisha kama false number 9, kwa maana eneo la ushambuliaji alikuwa ameweka yeye pale eneo la striking. Kwa hiyo alichokifanya watu tulishuhudia kwamba Ino Loemba sio mtu wa kawaida, amecheza kama false number 9, baadaye kutoka akaingia Selemani Mwalimu, mwalimu alimshusha chini. Selemani Mwalimu ameingia kama striker, Ino Loemba ameshuka chini, na kazi aliyoifanya baada ya kushuka chini watu tukajua kwamba huyu mchezaji. Lakini hii inatokana na timu yenyewe kwa namna ya wanavyocheza kwa muunganiko na ikiwa na quality player wengi, ambapo unajua kabisa mimi nikipita hapa huyu ataiweka pale, na mimi nikikaa hapa huyu ataiweka hapa. Kwa hiyo inasaidia wachezaji kuonekana wazuri. Kwa hiyo ndio maana Ino Loemba jana ameimbwa sana.
Tuanze kuangalia matukio ya kabla ya mchezo na ndani ya mchezo wenyewe. Kwanza kabisa tuangalie video ama picha niseme ambazo tuliona zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba chumba kile cha kubadilishia nguo ambacho ninyi Simba mlikuwa mnaenda kukitumia kilionekana kwamba kimetobolewa tobolewa. Tuliona baadhi ya picha zikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Ile ni nini bwana Cholo?
Unajua siku zote dabi inakuwaga na pressure. Yaani tunakuwa na pressure wote, kwa maana ya wachezaji, benchi la ufundi, management, mashabiki. Yaani watu wote wanakuwa na pressure kwenye upande wao. Zile zinaitwa ni drama za dabi. Huwa zinatokea kila dabi inaposogea. Umeshanielewa? Unaona namna zilivyoanza huku, mara mchezaji sijui anatoa siri, mara uwanja umehamishwa sijui umepelekwa Zanzibar, vitu vikawa viko vingi. Baadaye kaja kupostiwa video sijui yo Simba wanafanya imani za kishirikina sijui nini, yani msemaji wa Young Africa ameposti video na maneno mengi. Hata zile zinakuwa ni drama. Unajua mtu unaweza ukaloga na usishinde. Umeshanielewa? Kama kweli wewe mimi sio mfuasi kabisa na wala sio muumini wa mambo hayo kwenye mpira. Ingekuwa kweli mtu anapata ushindi kwa sababu ya uchawi, sisi tusingekuwa tunatoka Champions League tunatolewa kirahisi vile. Mfano kama Young Africa ndo mabingwa wa hayo mambo, si ndo maana yake wanapita geti dogo, wanamwaga mwaga unga, lakini hatufanyi vizuri. Kwa nini? Kuna muda, yani kuna muda mechi inahitaji qualities player. Kuna muda inahitaji spirit, yani ule upambanaji, hali ya timu, umeshanielewa. Kwa hiyo yale mambo ambayo yalitokea, sijui chumba kimetobolewa nini, ilikuwa ni sehemu pengine ya kuwapa pressure wale ambao hiyo chumba ambacho wale timu ambao wanatumia kile chumba, umeshanielewa. Na Simba wasingekuwa makini, na maana walikuwa wanaingia kwenye huo mtego, umeshanielewa. Kwa sababu watu wanafanya vile ili kuwatoa watu kwenye nini? Kwenye mfumo. Lakini Simba hawakutoka kwenye mfumo. Walichokifanya kwamba walienda na ile kasi ya mchezo wenyewe unavyotaka. Yaani kwa namna dabi inavyotaka, kumbe dabi inachezwa kuanzia nje, basi sisi tutaicheza kuanzia nje. Kwa hiyo nao wakayafanya sasa yale ambayo watu wengi wanatamani kuyaona, yani nje, ili mradi timu ikipoteza watoe sababu za uwanjani, wanaleta sababu za nje. Tumeshaona Simba, unaona pale wakaingia kwenye chumba wakarekodi kwamba bwana hapa kumetobolewa, mara fungua tuioni, mara tuondoki, mpaka saa 8 za usiku watu wako pale. Kwa nini? Kwa sababu ya lile joto la dabi. Joto la dabi kutoka wewe unakumbuka mwenyewe hapa dabi ilikuwa una dabi hapa imeenda mizongo mizongo hapa haijachezwa.
Ile hatuchezi ile.
Ya hatuchezi. Mambo mengi watu wamezuia uwanja. Wewe unashangaa shabiki anaenda anazuiaje uwanja timu isifanye mazoezi. Ndio mambo kama yale. Kwa hiyo Simba baada ya pale Simba amepambania lile kwamba wasilete mazoea kwamba timu isifanye mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Mabausa.
Kwa sababu ameleta mazoea kwamba Simba afanyagi mazoezi siku moja kabla ya mechi. Hamna, siku moja kabla ya mechi timu itakuwa ifanye mazoezi uwanjani, uwanja ambao unatumika kesho. Kwa hiyo unaona pale Zanzibar Simba itakiwa waachiwe ile siku nzima. Lakini bado kukawa na zile drama, yani kwamba watu walikuwepo tena mule ndani na nini, ndio maana Simba wameleta yale ambayo wameleta. Lakini haina afya kwenye mpira na huwezi kushinda. Inawezekana ukafanya unayofanya na usishinde, na unaweza ukayafanya ukashinda. Kwa hiyo kushinda muda mwingine ni bahati, kushinda muda mwingine ni quality, muda mwingine ni Mungu tu ndio huwa anapanga kwamba wewe fanya atashinda, fanya sishinde.
Kwa hiyo yale yalikuwa ya nje ya uwanja kutia na pressure.
Of course yani ni kutiana pressure. Na kama unakuwa kweli kwamba mentality zenu mna set mind zenu hivyo kwamba tayari tushaloga tutafungwa, mnafungwa kweli.
Lakini Cholo kwenye uhalisia si yapo haya mambo bwana.
Of course hayo mambo yapo, lakini mimi nakwambia ukweli, kama una timu huwezi kushinda.
Jana manake alikuwepo kwa namna moja au nyingine.
Sio jana, yapo hayo ligi kuu Tanzania bara. Wewe umeona juzi Dodoma na Simba? Yapo, lakini Dodoma na Simba, Dodoma iko nafasi ya ngapi? Simba nafasi ya ngapi? Ushanielewa? Umepata draw Dodoma na Simba kwa mambo ya kishirikina yapo, lakini mambo ya kishirikina sisi hayatokea ubingwa wa Afrika. Ingekuwa kweli ya mambo ya kishirikina yana dia na yana tija kwenye mpira, Simba na Yanga itakuwa mabingwa Afrika zaidi ya mara 10 20 huko. Umeshanielewa? Lakini kiko wapi? Hata nusu finali hatujacheza. Hata nusu tu tuseme bwana timu hii imecheza nusu finali. Mbona hajacheza? Msimu huu tumetoka wote makundi. Umeshanielewa? Kama watu mabingwa wa kufanya mambo hayo basi wafanye kule Champions League, aje Ahly apasuke, Edo Tunis apasuke, Mamelodi Sundowns apasuke, tukutane wenyewe finali Simba na Yanga. Lakini kwa nini tukutane? Al Hilal tu Omdurman hapa anakuja, Yanga anapasuka hapo mbili, Benjamin Mkapa. Umeshanielewa? Sio mpira.
Tuanze sasa kuliangalia bao ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu ambalo ilionekana kama mwamuzi wakati kama kalikubali hivi, lakini baadaye msaidizi wake mshika kibendera alitoa ishara ya kuonyesha kwamba lile bao lilikuwa na dosari. Tuanze kwanza kuliangalia ile goli. Kulikuwa na dosari yoyote pale bwana Cholo?
Ile ni clear goal. Yaani ilikuwa ni goli sahihi kabisa. Unajua kuna muda unajua unaambao sema ukweli japokuwa chungu. Simba amepoteza mechi nyingi na Yanga hivi karibuni kwa sababu ya matatizo kama yale. Umeshanielewa? Mara nyingi anapoteza mechi kwa matatizo kama yale. Na kila linapotokea tatizo lile, makosa ya kibinadamu huwa yanatokea kwa Simba tu. Kuna muda inafikirisha. Inawezekana kweli waamuzi wanakosea, hata Yanga sio anahusika. Kwa maana kwamba labda ananunua waamuzi na nini, inawezekana asihusike, lakini kwa nini inatokea mara nyingi kwenye upande wako? Ikitokea mara nyingi kwenye upande wako, wewe ndio utaonekana tatizo. Umeshanielewa? Yanga nanili Simba Sports Club anapoteza mechi moja bila, ana ya Ramadhani Kayoko anawanyima Simba penalti, anawapa goli, mpira ulitoka nje na nani Kijili anajifunga.
Ya Simba anafungwa mechi, Pacome anatoka eneo la offside anakuja na anamzuia Lucien Deluca, anacheza faulo pia anachukua mpira, ananufaika na mpira mpaka kutoka eneo la offside, anafunga goli linawekwa. Umeshanielewa? Simba ananyimwa penalti, anafungwa 1-0. Kevin Kijili anachezewa penalti faulo na Shadrack Kiboka jioni kabisa, anapigwa guu la tumbo, mguu wa tumbo, anaanguka chini, refa anapeta. Umeshanielewa? Ni mechi kama tatu na jana ni mechi ya nne Simba anapoteza kwa matatizo ya makosa ya kibinadamu. Sasa wai makosa ya binadamu yote yanamuumiza Simba. Hii inafikirisha. Inafikirisha mno. Jana tumepata goli halali na Simba amekosa goli. Refarizi ameamua na sisi tumeshukuru Mungu kwamba haya mambo tumezoea. Ila tunaomba mamlaka ziwe zinatazama sana haya mambo. Wai yanatokea kwenye timu moja? Je, kuna viashiria vya upangaji wa matokeo kwamba kwenye dabi inatakiwa lazima Simba afungwe, kama asipofungwa basi atoe sare, la sivyo Yanga awe ameshinda mchezo. Hii haina afya. Kwa sababu gani haina afya? Unapokuwa umemfunga Simba wewe utatamba, kwa sababu unaifunga timu bora ujue. Unapoifunga timu bora kama Simba, manake wewe kufumbuliwa na timu ambazo ziko chini yake hapo sio rahisi. Ikitokea timu ambayo haiko bora kama Simba alafu inakusumbua, watu wanakuwa wanafikiria kwa nini Simba bora alafu anafungwa na timu hii tu. Umeshanielewa? Kwa hiyo vile havina afya. Jana tumenyimwa goli letu halali kabisa, tumenyimwa alama tatu.
Manake lile goli ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu lilikuwa goli halali.
Goli halali kabisa ambazo zilikuwa wanatupatia alama tatu. Sasa kwa tunamsubiri mpinzani wetu na alama zake mbili tu.
Mimi kwa namna ambavyo niliona inaonyesha wazi kwamba Selemani Mwalimu alikuwa onside. Kwa maana mpira kabla hujapigwa alikuwa amesimama nyuma ya beki wa Young Africans. Yaani kwa maana iko ndani na beki wa Young Africans yuko karibu na Diarra. Na mpira ulipopigwa beki akawa ana move na Selemani Mwalimu naye akawa na move kufuata mpira ulipo. Akapiga kichwa, Diarra akarudisha, akamaliza kwa mguu akafunga. Lakini mwisho wa siku tunaarifiwa kwamba lile sio goli. Jambo ambalo limezua kidogo utata. Hata mfungaji wa goli mwenyewe tulimwona anafokiana na mshika kibendera kwamba kile kitu sio kizuri. Tumeona hata Simba kwenye ukurasa wao wameonyeshwa kwamba wao wameonewa kwa namna ile ambayo imeweza kufanyika siku ya jana. Sasa kisoka hii hali tunaisemeaje? Na hata rais wa shirikisho la soka Tanzania alilisemea hili jambo kwamba anataka mechi ichezeshwe kwa haki, waamuzi wafanye haki, kusiwe na uonevu, lakini tayari kuna dosari ambazo zimeweza kujitokeza. Nini kifanyike bwana Cholo? Ndio VAR ianze kufanya kazi ama nini kingine kifanyike?
Kabla ya VAR kukuja ifanye kazi, wanatakiwa kwanza waamuzi wenyewe wajitathmini, yani wajue kabisa kwamba wao ndo wanajaribu wanaziua hizi mechi. Wanaziua hizi mechi. Umeshanielewa? Kwa sababu hata VAR haiamui yenyewe. VAR anayeamua ni mtu. Umeshanielewa? Anayeamua ni mtu ambaye anakaa kwenye VAR, ana uwezo akaamua tu kwamba bwana hili lisiwe goli. Kama una kumbukumbu nzuri, Young Africa alicheza mechi ya Champions League na Mamelodi Sundowns South Africa. Yanga anafunga goli halali kabisa pale. Na walienda mpaka kwenye na mwamuzi akasubiri mpaka VAR iamue. Kilichoamuliwa si ilikataliwa kwa sio goli. Lakini macho ya dunia nzima iliona kwamba ile ilikuwa ni goli halali kabisa. Lakini mwenye kwenye VAR akaamua kwamba sio goli na ikajasimama pale likawa sio goli na Yanga anatoka kwenye huo mchezo. Kwa waamuzi wa ndani hapa kinachowatesa ni kwamba kama hawana maelekezo kwenye sehemu fulani, wana mapenzi na timu. Na kinachotufanya sisi kinatufikirisha sana. Sasa kama mapenzi na timu, kwa nini inakuwa kwenye timu moja tu? Kwa nini sitokee siku Simba amefunga goli la offside likakubaliwa? Kwa sababu Simba ashafunga goli na Yanga pale, Kibu Denis anafunga goli la offside likakataliwa. Yes, Simba anafunga goli mbili, anamfunga Yanga goli 2-0. Kibu anafunga goli la mbali. Hiyo siku Kibu alifunga magoli haya mawili.
Mawili.
Moja limekubaliwa na moja likafanyaje? Likakataliwa kwa sababu ya offside. Mechi Simba anapoteza 1-0, mpira unatoka nje unarudishwa ndani, tunafungwa. Simba alianza kupata goli la Kibu Denis kichwa likakataliwa kwamba offside. Kwa nini offside za Simba zinaonekana lakini kitokea upande wako haionekani? Hii inafikirisha sana. Inawezekana wakawa wanakosea, lakini kwa nini natufikirisha? Upande mmoja peke yake ndio unafanyaje? Wanapata manufaa na haya maamuzi, na upande mmoja ndio unaumizwa. Hii haina afya. Umeshaelewa? Haina afya kwa sababu wanatuharibia mpira. Mpira unaharibika vipi? Kwamba inatokea kwamba analazimishwa timu fulani iwe bingwa. Aliwahi kuyafanya Juventus mambo haya pale Italy pale. Alikuwa analazimisha kuwa yeye awe bingwa. Kamefanya mara nyingi sana. Lakini madhara yake yakaja kuonekana baadaye. Leo mpaka leo Juventus Turin wanapitia magumu mno ikitokea anakaribia kuchukua ubingwa. Yaani ikiwa Juventus anakaribia kuchukua ubingwa tu, anayapitia ya kwamba kwa sababu alishakutana na rungu la FIFA, alishushwa madaraja mawili baada ya kuonekana kumbe huyu jamaa anachukua ubingwa, anapanga matokeo. Anapangaje matokeo? Kupanga matokeo ndo namna hiyo kwamba wewe unamwamrisha mwamuzi kwamba lazima hii mechi ishinde timu hii.
Au unaenda kuipa hela timu nyingine imkazie timu fulani asipate matokeo. Au unaipa hela timu wachezaji wake key players wasicheze kwanza mpaka watakapopata ushindi wa timu nyingine, afu wao ndo waingie wacheze. Huo ni upangaji wa matokeo. Kwa hiyo hapa tunapoendea haya mapenzi ya waamuzi yanasababisha tuone sisi kuna upangaji wa matokeo kwenye hizi mechi za dabi, kwamba anatakiwa Young Africa ashinde mchezo na sio Simba. Kwa sababu hizi mechi mbili za dabi ndo zina nafasi kubwa ya kuamua bingwa wa msimu. Umeshaelewa? Kwa sababu Simba amepoteza mechi moja na Azam. Young Africa alidraw, amefanyaje? Alidraw mechi moja. Umeshanielewa? Kuna ugumu mno wa Young Africa kupoteza mechi nyingine ama kudraw, na kuna ugumu sana Simba kupoteza mechi nyingine ama kudraw. Kwa sababu gani? Hizi timu zimewacha mbali timu nyingine. Sasa usipomfunga mpinzani wako kuna nafasi ngumu ya kupata ubingwa. Yaani nafasi yako inakuwa ngumu. Sasa inapotokea sasa umepambana, umepata na matokeo, alafu mwamuzi hajataka sasa. Sasa hiyo hakuna. Maana yake unanikosesha mimi ubingwa.
Manake tuseme waamuzi wanaionea sana Simba.
Of course, kwenye mechi sita ambazo Simba amepoteza, mechi tatu Simba ameonewa ambazo alistahili kabisa kupata ushindi. Msimu huu Simba tayari amesha nyongwa mechi moja hii hapa. Mechi mbili tuseme, mechi ya kwanza Ngao ya Jamii ambayo hii haina point, ilikuwa ni ngao. Goli la offside limefungwa na likasimama pale, Simba anapoteza mchezo. Jana Simba anashinda yeye, goli linakataliwa, mechi inaisha pacha ambapo alistahili kushinda. Umeshanielewa? Kwa hiyo bingwa kama anaandaliwa hivi, kwa sababu Yanga mechi na Namungo amepangiwa matokeo amepata, mechi na Simba matokeo amepangwa ameyapata. Kwamba wanategemea kwamba kama watadraw mechi zote mbili na Yanga anaongoza mechi na pointi 5, wa kumfunga Yanga nani mechi mbili? Umeshanielewa? Sasa watu hawatazami hayo. Kwa mamlaka watazame kwamba namna kufanya kabla ya kuleta VAR. Umeshanielewa? Kabla ya kuleta VAR yachukuliwe maamuzi makali sana kabla Simba hawajazinduka. Kwa sababu Simba wana moyo wa kibinadamu. Umeshanielewa? Sisi tunalinda image ya mpira wa Tanzania. Kama Simba tutaamua tuseme kwamba sasa sisi tuna liwalo na liwe, yani mpira na kama ukufa na ufe. Sisi ni kesi moja tu ikifunguliwa pale ya Simba juu ya kuhisi kupangwa kwa matokeo, tukaipeleka TFF, namna watakavyoshindwa kuiamua. Najua TFF watashindwa kuiamua. Wakishindwa kuiamua, Simba akienda kasi kwa maana ya CAF, tayari tunatia dosari kwenye mpira wa Tanzania.
Manake wakija kuchunguza marejeo ya mechi zote, manake kutakuwa na shida.
Marejeo na namna mechi zinavyofanywa. Kwa mfano msimu uliopita namna mechi ilivyoamuliwa ya dabi, namna mechi ya Singida Black Star na Young Africa, key players wanakaa nje kwanza, wanacheza watu wengine, afu baadaye wanafungwa na ingia wale watu. Ni upangaji wa matokeo.
Sasa kwa nini Simba msifanye hivi ili kuweka mambo sawa, ili kesho kutwa msilalamike tena?
Sasa hiyo haitaathiri sasa Yanga peke yake, wala haitaathiri ligi, inaathiri image nzima ya soka la Tanzania na linaenda kufa. Maanake tunakosesha watu ajira. Simba Sports wenyewe watakosa ajira. Umeshanielewa? Na kwa hiyo sisi tunapambana kwamba tunatamani tu watu wazinduke, wajue ushindani wa mpira hautaki kama kando kando ya nje ya uwanja. Ushindani unatakiwa ndani. Pyramids ametangaza ubingwa msimu uliopita. Pyramids amechukua Champions League Afrika. Kwa nini? Pyramids anacheza mpira tu, wao wamekuja kucheza football. Hawajakuja kuleta makando kando, kwa sababu wamekuja wamekuta kuna siasa za mpira kati ya Zamalek na nani? Na National Ahli.
Na la
Wakagundua kwamba hizi hazina nini? Hazina afya. Wao walichokifanya wakatengeneza timu yao. Ikawa inapiga Zamalek, inapiga National Ahli. Anaingia Champions League, anaenda kuwa bingwa.
tufanye kama hapa Tanzania, uizungumzie Azam FC.
Naam, namna akiamua kuwekeza. Na Azam umeona namna walivyoanza shirikisho msimu huu. Ameweza na pointi 9 ujue. So next time kama Ibenge atakuwepo ataongeza quality players kidogo, unaweza kuja kufanya kitu. Na kama atashinda mchezo Azam unajua anakuwa nafasi ya tatu. Anakuwa nafasi ya tatu, anampita mpaka Simba. Umeshanielewa? Kwa kuna namna anajipambanua. Sasa basi kusiwe na makando kando. Mtu kama huyu Azam ambaye anajipambanua, Azam anakutana na Yanga Afrika afu anashinda mechi, afu anakataliwa goli. Anakutana na timu kama Simba anashinda goli, anakataliwa. Maana yake hatuwezi kuitengeneza timu bora tena Tanzania nyingine zaidi ya Simba na Yanga. Sasa mamlaka za kufanya, anayefanya ionekane kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo, mtu achukuliwe hatua, iwe mdhamini, awe mchezaji, awe msemaji, yani kiongozi, awe shabiki, kwa namna yoyote achukuliwe hatua, ziwe za kimpira ama ziwe za kisheria za nchi. La sivyo, kuna siku mpira wa Tanzania unaenda kufa ghafla, yani ile unajua sio ile unakufa taratibu, yani kama vile ulivyokufa Kongo. Kongo maana umekufa taratibu. Baada ya Mazembe kupoteza ubora wake, taratibu umeanza kufa mpira wa Kongo. Na wewe unaona. Umeshanielewa? Sisi utakufa vu kama Kenya. Yaani utakufa ile vu. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kuyatilia maanani makosa ambayo yanafanywa na watu kwa makusudi kwa ajili ya kuichafua image ya mpira wa Tanzania.
Hatuko tayari. Kama hatuko tayari, kuna siku mpira utakufa, kwa sababu Simba ni vile tu huwa wakasirikagi ile ya siku sana. Jana tumenyimwa goli, tumeongea pale pale na leo kidogo yameisha. Last season namna mechi ilivyoamuliwa ya dabi imeendaenda tu kidogo yakaisha. Sisi tumekosa ubingwa tukashukuru Mungu tukasema sawa, tumekosa sisi wajinga sisi. Lakini kuna siku tutachoka. Tukishachoka, tukioji, tusipopatiwa majibu sahihi, tutaenda kwenye mamlaka za juu. Tukienda kwenye mamlaka za juu, mpira wa bongo utakufa. Kwa mamlaka waangalie.
Bana, Simba sasa unaionaje kuelekea mbio za ligi kuu ya NBC Premier League? Bado mnatamani kuchukua ubingwa ama ndo hizo tena mnaanza kusema basi mshike nafasi ya pili?
Ligi bado mbichi sana kwa sababu ndo kwanza mechi ya 11, first round, hata round ya pili bado. Tumeshaelewa mpinzani wangu ndo huyo unamuona anasuasua. Yaani muda wowote saa yoyote tu unasikia tayari. Si hata kama sio mimi, maana anatumia nguvu kubwa sana kunizuia mimi. Inawezekana sawa umetumia nguvu kubwa sana kumzuia Simba, akaenda akadondosha na TRA, akaenda akadondosha na Singida, akadondosha labda na Azam, labda na Coast, na timu yoyote akadondosha point. Kwa hiyo mimi ninachokifanya kwa namna timu yangu ilivyo na quality ya wachezaji ambao naiona, mwalimu namna anavyofanya ile timu, alivyofanya ile timu, na uhakika kabisa Simba Sports Club msimu huu anaenda kuwa bingwa.
Simba Sports Club unasema nenda kwa bingwa.
Yeah.
Na mmeshajiandaa wana Simba kuisupport timu yenu?
Sisi tu tumejiandaa. Ukizungumzia timu ambayo inasapotiwa na mashabiki Tanzania, ya kwanza ni Simba Sports Club. Kwa sababu kwa namna Simba imefanya misimu minne mfululizo, ingekuwa kama sisi ni mashabiki oya oya, ilitakiwa tuachane nayo. Tumefungwa na mpinzani mara 6. Tumeshia makundi msimu huu. Tumemaliza nafasi ya 3 msimu wa nyuma yake kabla jana. Msimu wa juzi tumeshia nafasi ya 3 tumesha shirikisho. Nafasi ya 3 nyuma ya Azam. Ni misimu mibaya ambayo imepita hapa kati. Tumepoteza goli 5 na mpinzani, tunafungwa mapema. Ilikuwa kama tunakuwa ni mashabiki oya oya, maana yake ilitakiwa sisi Simba tu tumeachana nayo kabisa, hatuisupport tena. Na wapo watu wenye dhamira za wazi kabisa za kutaka kushawishi mashabiki wafanye hivyo. Wameweka mpaka maplace na nini mashabiki wasusie mechi, lakini huoni mashabiki hawasusie mechi. Umeshanielewa? Hawasusie mechi. Sisi mechi inachezwa uwanjani, tunaenda kama kawaida na tunapiga ndiki kama kawaida. Tukifungwa tunashukuru Mungu, tukidraw tunashukuru Mungu, na tukishinda tunashukuru Mungu. Umeshanielewa? Sisi kabla ya Young Africa tumedraw mechi na Dodoma Jiji. Kila mtu alishaikatia tamaa Simba. Kama Dodoma Jiji wanashindwa kumfunga, anaenda kucheza dabi, afu Yanga kamfunga JKT 5. Unaona, si makelele alikuwa mengi sana. Hata wewe Mnyasa mara mwisho nimefanya interview hapa nimekwambia Simba sio Singida. Simba sio JKT Tanzania. Simba Sports Club hata Yanga wenyewe wanajua kabisa wanaenda na mpinzani mgumu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tumedraw na Dodoma, ameshinda 5 na JKT Tanzania. Ila trust me, mechi ile inaenda kuamua vingine kabisa. Unaona namna jana Yanga yeye ambaye kashinda 5 ndo anashikilia bomba. Anashikilia bomba kwamba nisiachie muda wote hapa kinalia, na kweli alikuwa kashalia kwamba Simba ameonyesha kwamba kiasi gani kwamba mimi sasa hivi bora kuliko wewe. Na inshallah tuombeane uzima. Nafikiri mpaka msimu ukisha tutakuja kuongea mambo mengine kabisa.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa na mashabiki wa Young Africans.
Mashabiki wa Young Africa mimi sina cha kuwaambia. Zaidi kwamba mimi sina cha kuambia zaidi tu kwamba waiangalie timu yao, timu yao bora, basi waendelee kuitazama. Mashabiki wa Simba naambia tuendelee kwa support ya timu yetu. Tuwe wavumilivu kama tulivyokuwa hivyo wavumilivu kwenye vipindi vyote vigumu ambavyo tumevipitia. Na hata kitokea kunakuja kipindi chepesi, tuendelee kusupport wachezaji wetu. Sisi ndio timu pekee ambayo inapigwa vita Tanzania kuliko timu yoyote. Wakiona tunakaribia ubingwa, zitaandaliwa propaganda. Wakiona tunakaribia ubingwa, zitanunuliwa timu zituzuie na nini na vitu vingi. Sisi tusiangalie sana timu yetu, tuangalie namna gani timu inapambana kujitoa hapa ilipo, kwa sababu sisi maadui zetu ni wengi, sio mmoja kama tulivyokuwa zamani. Sasa tuna maadui wengi. Umeshanielewa? Kila unayemwona anavaa nembo ya bosi ambaye anaidhamini Yanga, kila unayemwona anavaa ile nembo, basi ujue sisi ni adui yetu. Umeshanielewa? Kwa hiyo tusianze kulalamikia viongozi, timu ama tukamlalamikia mchezaji. Kuna muda wanafanya kila kinachotakiwa kwenye mpira, lakini kutokana na maadui sisi wametuzunguka ni wengi. Waliotuzunguka maadui ni wengi, wengine wapo ndani kabisa, mule ndani hatuwajui. Wanatakiwa tuvae tushikamane sasa.
Ndo waliowataja Manara.
Mimi sijui kama Manara kawataja au vipi, ila wapo watu wengi mule ndani. Umeelewa? Wapo watu kwa sababu gani? Kwa mfano kama kuna tetesi Jonathan Sowah anazivujisha vitu vya ndani vya Simba Sports Club. Na huyo ni player. Vipi kuhusu kiongozi? Vipi kuhusu mashabiki?
Manake ndo maana amesimamishwa.
Yani inasemekana za ndani, sina uhakika, yani inasemekana kwamba anatoa siri za ndani, yani kwamba siri za kambi kuzivujisha kwa mpinzani. Sasa kama mchezaji ambaye analipwa mshahara anafanya hivyo, vipi kuhusu shabiki ambaye anajifanya anajua jua kidogo vitu vya ndani? Vipi kuhusu kiongozi ambaye yeye anajua afikiwi kirahisi? Umeshanielewa? Kwa mashabiki waache zile kelele wakiona timu inafanya vibaya, maadui zetu sisi ni wengi.
Umeshanielewa? Wewe ushasikia Yanga amecheza mechi 11. Timu gani imepewa bonus ya kucheza na Yanga? Kwamba akitoa draw na Yanga au akimfunga anapewa bonus. Hata wewe Mnyasa nikuulize, timu gani umesikia inapewa bonus akidraw na Yanga?
Sijawahi kusikia hiyo.
Hujai. Lakini Simba wewe unaona kabisa kwamba Azam mwenyewe kaika bonus akimfunga Simba kala hela yake.
Mara kadhaa nimewahi kusikia.
Dodoma Jiji aliambiwa akitoa sare ama akimfunga anapata kitu. Kwa hiyo amepata sare na walishangilia, wamepiga sana makelele kwa sababu amepata sare mechi 11. Mechi moja tu amesare, mechi zote kafungwa, lakini mechi moja akapata sare, amepiga makelele, wanaona kama Simba wanamweza. Kwa nini anaweka bonus? Kwa sababu anaweka bonus ni mwanachama wa timu shindani na Simba. Umeshanielewa? Yeye ni mwanachama shindani na Simba. Sasa huo ndo uadui wa timu yetu. Kuna muda sisi tunafeli kulingana na mazingira hayo. Umeshanielewa? Lakini sisi ukiachana kufeli ndani, hiyo inatujenga sisi, tunakuwa na misuli kimataifa. Kwa sababu umeona zikasuma ambazo tunakutana nazo Esperance de Tunis, tunakutana nazo pale sijui SS Sfaxien, tunakutana nazo na Orlando Pirates. Zinatujenga kuona kwamba sisi wameweka bonus sijui milioni ngapi watufunge. Sawa. Sisi tushakutana na hizo tangu ndani, anawekewa Dodoma, anawekewa Singida, anawekewa Coastal Union, anawekewa Azam. Kwamba akiwekewa Esperance de Tunis anifunge ama akiwekewa sijui Stade Malien, acha awekewe, lakini mimi unampasua, na ni kweli Simba anampasua. Umeshanielewa? Kwa mashabiki wa Simba tuungane, tushikamane, tuisupport timu yetu. Hiyo imefanya vibaya, imefanya vizuri. Na wao wanajisikia raha, wanajisikia faraja kuona kumbe sisi tunasapotiwa. Kwa hichi kidogo ambacho tunakifanya, watu wanatutazama sisi kama nini? Kama wapambanaji. Kama vile wameenda bandarini kuwapokea, wamewashangilia, wamewatia moyo. Pale mtu kama Innocent Loemba, mtu kama Libasse Gueye, mtu kama sijui Anicet Aura, mtu kama wale ambao wameingia, achana na Watanzania ambao hizi pressure wameanza kuziona kabla hawajaingia kwenye hizi timu. Kuna wale ambao walikuwa nje, wanajisikia faraja kuona kwamba da, tumetoa draw tu tumeshangiliwa kiasi kile, maana tukishinda sasa wanataka wapambane siku moja wafanyaje? Washinde mchezo. Wakishinda mchezo, sisi ndo tunafurahi zaidi. Kwa tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu. Tuache zile kelele, tuache kukimbilia vyombo vya habari, tuache kukimbilia masuala ya mapresi haya. Haya tujenge, haya yanatubomoa. Yanatubomoa kwa sababu kama tungekuwa tunafuatisha yale maneno ya mashabiki ambao wanakimbilia kwenye presi, saizi Simba haipo. Ilitakiwa Mangungu asiwepo Simba kwa sababu ya mashabiki wanaokimbilia waandishi wa habari. Ilitakiwa Mohamed Dewji asiwepo Simba kwa sababu ya mashabiki wanaokimbilia vyombo vya habari. Kwa hiyo hayatujengi hayo sisi kama mashabiki, hatujengi timu yetu, hivyo ndo tunaibomoa. Tunatakiwa tushikamane kuanzia hapa. Tumeanza kuvua ule uteja, tumeshafishia pale mara sita, hizo ndo zimefika mwisho. Hapo tena manake wakitufunga wanaanza tena moja. Umeshanielewa? Wakitufunga wanaanza tena moja. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa inawezekana ndio ikawa mwisho kwa Young Africa sasa hivi kutufunga mpaka na sisi tuzilipize mara sita.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.